Tarehe 17 ikiwa ni Alhamisi tulivu kabisa ya mwezi wa 6 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema walioenguliwa watema nyongo, uchaguzi wa TFF. Na habari nyingine inasema Ruvu Yanga kuharibiana katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa leo. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema kivumbi panga uchaguzi TFF, mayai kutema nyongo leo, Karia hawa na Mgeusa wapeta mchujo wa urais, pingamizi zakaribishwa kuanzia Juni 19 hadi tarehe ngapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga wasema tutacheza na Simba Julai 3. Ni huku kundi la wazee likiwa limekataa kushusha timu siku hiyo ya Julai 3 na baadhi ya mashabiki. Pogba alalama Rudiger kumng'ata mgongoni. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya Cristiano Ronaldo akifunga goli. Gazeti nasema la tatu hilo. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema hawa wamekatwa katika uchaguzi wa TFF. Kumekucha Yanga Ruvu Shooting leo. Ni ligi kuu Tanzania bara ikiwa imerejea baada ya mapumziko ya kupisha michuano ya kimataifa za timu za taifa. JKT Tanzania yaichapa Ihefu 2-0. Manchester City kuanza kuitetea taji ugenini. Manchester City kuanza kulitetea taji ugenini. Habari kamili katika ukurasa wa 26. Mzee Matata wa Mizengwe kuzikwa leo, ikiwa ni habari ya majonzi, ikiwa katika ukurasa wa 27. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema panga la fyeka 12 uchaguzi mkuu TFF. Sasa ni vita ya hawa Karia Mgeusa, kamati ya wapa maelekezo waliovuka. Habari nyingine nasema Ruvu waapa kuwatibulia Yanga, KMC Mtibwa watoa tahadhari. 15 wapigana vikumbo uchaguzi DB. Ni habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema mgombea aliyekatwa TFF ajilipua. 2-1 matokeo iliyowapata Yanga katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Ruvu. Mzee Matata afariki dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Diamond kutoa ngoma mpya. Mkali wa mziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul anatarajiwa kutoa wimbo mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Yanga Ruvu Shooting mechi ya heshima na kisasi. Na habari nyingine inasema Simba kuipa nguvu Polisi Tanzania 4 bora. Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Oscar wa EFM ainguliwa urais TFF. Azam na Yanga, Mtibwa Sugar na Simba Sports Club za chuana nusu fainali. Mo Dewji asema nitashirikiana na KMKM. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Yanga kugeukia wachezaji wa Tunisia sasa. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Ufaransa yafungua Euro 2020 kwa ushindi, Pogba nyota wa mchezo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mastaa waingilia usajili Yanga, waonya kuhusu Haruna, wamtaja Kevin Yondani. Ni habari, kukiwa na habari nyingine hapa ikiwa imepigwa tiki ya Masai Vumbi kutoka Kongo akiwa tayari kwamba tayari ameshamalizana na Dar es Salaam Young Africans, bendera ikiwa imepigiwa tiki kwamba mambo yako vizuri. Habari nyingine nasema mauzo ya Luis Kufuru, Luis Miquissone akitajwa kuuzwa. Mama Mkude aibuka Simba. Na habari nyingine nasema Oscar Mayai TFF issue iko hivi, iko namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Euro 2020 Alhamisi Denmark versus Ubelgiji saa 1 kamili usiku, uwanja ni Boinkuipers. Habari nyingine nasema ratiba ya awali ya EPL msimu 2021-2022. Arsenal yagomea Roma kwa Xhaka. Na habari nyingine nasema dili la Sancho shida ni hapa tu. Dili la Sancho shida ni hii hapa. Nipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema hiyo imerudi. Ligi Kuu England 2021-2022 kuanza Agosti 14. Na ratiba hiyo ipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema jembe jipya Yanga hili hapa. Ni chaguo la kocha Nabi, yupo katika kikosi cha Tunisia. Na habari nyingine nasema mechi ya kisasi kwa Mkapa leo ni Ruvu Shooting na Dar es Salaam Young Africans. Hapa kunaonyesha kwamba takwimu ni kwamba timu hizi zimecheza michezo 11, Ruvu Shooting kushinda mechi moja tu, sare 2 na Yanga ushindi mechi 8. Habari nyingine nasema watatu wapitishwa kuwania urais TFF. Dakika 90 Ronaldo avunja rekodi 4. Habari nyingine nasema Nabi amweka kando Fiston Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema ujio wa striker mpya Simba, Kagere akalia koti kavu. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 17 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.